Hao watu hata nikasema hii watu wapigwe marisasi, kwa nini hawezi kupigwa? Mimi nitapiga mtu risasi. Wewe toka hapa, mtu aende kwa kaenda afanye kazi. Toka hapa muende. Saa hii mnakuja kukamata na polisi hapa.
Na mtazamaji, mapema leo hii kuna kipande cha video ambacho kimeweza kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na MP kutoka eneo la Nakuru, ambapo aliweza kutishia baadhi ya waandamanaji waliokuwa katika eneo lile waliokuwa na nia ya kuvamia na kuvunja maduka ya wakazi wa huko Nakuru. MP huyo aliweza kusikika kutishia waandamanaji hao endapo wangeweza kutumia nguvu kinyume na kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa na kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja alipoweza kuweka wazi kwamba maandamano ni ya amani wala siyo ya kuvamia mali ya mtu yeyote yule. MP huyo aliweza kuwa tayari kumpiga mtu yeyote yule risasi endapo angeweza kuvamia mali ya wananchi wa Kenya. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, baada ya video hiyo kusambazwa katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na tishio lililokuwa nalo ama hatua aliyokuwa tayari kuichukua kwa yoyote yule ambaye angeweza kuvuja mali ya mtu yoyote yule, kwa kweli hivi sasa imeweza kubainika kwamba MP huyo kutoka eneo la Nakuru anatafutwa kutokana na tishio la mauaji aliloweza kuambia wananchi wa Kenya waliokuwa katika harakati ya kuongoza maandamano ya kupinga uongozi wa serikali Kenya Kwanza. Na pia ikumbuke kwamba MP huyo ameweza kutoka mrengo wa serikali Kenya Kwanza wala sio muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako kuhusiana na tukio hili la MP huyu kutoka eneo la Nakuru. Asante.